Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Kwa niaba ya mwenyekiti waulizeni, je, mwapenda kuwa watumishi wa Bwana mkiwa waaminifu kutenda katika yote anayoyapenda Baba wa mbinguni? Je, kama mwapenda kuitumikia kazi ya kuchunga roho za watu hali mkijua udhaifu wenu, je, mwapenda kweli kwamba nguvu za Yesu Kristo zikadhihirishwe katika udhaifu wenu? Kama ndivyo, basi mseme ndiyo, twapenda.
Ndiyo, twapenda.
Je, mwapenda kuwa viongozi wa wote waliomo kundini mwa Bwana, kwamba macho yenu yatamwelekea Bwana wetu Yesu Kristo na kuzifuata nyayo zake? Je, mwapenda kuwa vielelezo katika mambo yote, kwa mfano kuhudhuria ibada zote za Jumuiya ya Kikristo Tanzania na kuwasaidia wengine wanapokuwa na shida yoyote, kwa mfano katika kushuhudia neno la Mungu la Mwokozi wetu Yesu Kristo? Je, mtakuwa tayari katika kukemea uovu wa aina yoyote ukiwa kati ya kundi na maana kundi la Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika wilaya yetu au katika kundi lenu wenyewe?
Tutafanya hayo kwa msaada wa Bwana.
Kanoni Anderson Madimilo, mimi ndiye mchungaji wa kundi lake Bwana na kusimika na kukubariki kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika wilaya ya Mpwapwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kasisi Lazaro Gideon, mimi niliye mchungaji wa kundi lake Bwana na kusimika na kukubariki kuwa makamu wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika wilaya ya Mpwapwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mchungaji Joseph Tiji, mimi niliye mchungaji wa kundi lake Bwana na kusimika na kukubariki kuwa mtunza fedha wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika wilaya yetu ya Mpwapwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kusimika na kukubariki kuwa katibu wa Jumuiya ya Kikristo katika wilaya ya Mpwapwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani kabla ya umoja tulikuwa vipindi tulikuwa tunajua, yaani hakuna hapa ambaye hajui, yaani wote tunajua, lakini tulikuwa tunasukumiana kwamba labda atakwenda mtu fulani, labda atakwenda mtu fulani, alafu mwisho wa siku hakuna ambaye anakwenda. Kwa hiyo nataka niamini kabisa kwamba kwa risala hii inatupa matumaini kwamba kuanzia wakati huu sasa kweli vipindi vya watoto, rasilimali nyingi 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 ambazo Mungu ametupa tuzitumie. Tuchukue hawa wakafundishiwe ni mwalimu. Sasa si ndio akafundishe kule. Ipo ombi hapa sasa, hivi ombi sio wangapi wagogo wageni wetu waliokuja, yaani wewe uliyeko uvunguni na wewe usikie huko, maana hili ombi limepelekwa kwa basi hebu ishirikiane na sisi. Hivi serikali ipo, yaani maana ongeza kusema tu moja kwa moja bila kuomba, kwa maana ni kama unasema tunaomba utuombee kwa serikali ishirikiane nasi. Lakini nashukuru wetu wa wilaya mwakilishi amesema serikali iko tayari kushirikiana nanyi kwa hali na mali katika.
Lakini la pili ni yake ni kanisa kuombea, kwa sababu kazi walionayo ni kazi kubwa.
Kuwaombea na kuwatia moyo. Bila kufanya hivyo hawatatimiza majukumu yao ipasavyo. Lakini la tatu, ni waombe jumuiya wamtangulize Mungu mbele, lakini wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wasipofanya hivyo watafanya kwamba ambao Mungu hajawatuma. Jambo la lingine ni wahakikishie kwamba serikali iko pamoja na wao muda wowote, dakika yoyote wanapohitaji msaada kutoka serikali, sisi serikali tupo.
Canon Anderson Madimilo ni mkurugenzi wa idara ya utume na uinjilisti Dayosisi ya Mpwapwa, lakini leo nimesimikwa kuwa mwenyekiti wa idara au kuwa mwenyekiti wa CCT ambayo inajumuisha madhehebu mbalimbali. Kama mwenyekiti, ni matarajio yangu kwanza kama jumuiya ni kutimiza utume ule ambao Kristo ametuachia, kuihubiri Injili, kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja, ili ya kwamba tuone kwa amani, ambayo pia hiyo amani.